Tu ya miezi kadhaa imepita hapa nyuma ambapo tulishuhudia brother kaka anaitwa Garukamba akimchamba dada wa taifa anaitwa Mange Kimambi. Zamu hii basi ni Elizabeth Michael Lulu, mwanadada ambaye hatujazoea kabisa kumuona akifanya hizi mambo, yani za kuchambana chambana na nini, kujibu au kufanya kitu chochote. Sasa nafikiri dada yetu wa taifa anajiitaga hivyo Mange, ni kama ana kamkosi fulani hivi sasa hivi, yani amekuwa akishtukiwa shtukiwa sana kwenye dili zake pale ambapo anataka kutumiwa details ama taarifa kwa ajili ya kuziweka kwenye application yake kule ambako anajipatia kamsosi, unajua zile. And hawa mashushushu ambao wamekuwa wakimtumia hizi habari wamekuwa wakigaiwa hela. Unatamani kujua ni pesa kiasi gani Mange huwa anaitoa kwa mtu ambaye anamtumia habari yoyote ile? Ikiwa ulikuwa pia unajiuliza hivi Mange anapataga wapi hizi habari, hasa wako raia ambao huwa wanamtumia hizi habari and anawapa mtonyo. Sasa kuwapa mtonyo imekuwa sio tatizo, tatizo ni anawapa shilingi ngapi mpaka mnatoa siri ama utu za watu. Matatizo haya. Elizabeth Michael leo jibu analo na kichambo anacho. Mange alikuwa juzi kati ametupostia picha fulani hivi ya mume wa Elizabeth Michael anajulikana kama Majizo, akidai kwamba ubuyu wote unapatikana kwenye application yake and kuna mtu ambaye alikuwa amemuingiza nafikiri choo cha kike bwana. Sasa ni video, nafikiri kuna mtu alidai kwamba kwanza alitaka kuvujisha picha za mtoto wa Elizabeth Michael, mtoto ambaye hatujawahi kuiona sura yake kwa muda mrefu kidogo, and watu wengi wamekuwa wakitamani kuiona. Sasa Mange ni kama alitaka kusema sasa yeye anayo picha ya sura ya mtoto wa Elizabeth Michael. Alafu kitu kingine, kuna ubuyu ambao alitaka kuuvujisha ambao hauhusiani kabisa na inasemekana hauna ukweli wowote unaomuhusu brother kaka Majizo. Sasa kuna dada alimchezesha nadhani. Huyu dada baada ya kuchati na Mange, baadaye akachukua zile screenshot, zile message zote akazituma kwa Lulu. Wakati Mange akimuomba amtumie hizo video ili basi aweze kumpa na kiasi kidogo kwa basi kama mshahara au malipo ya video ambayo ameomba atumiwe. Sijui unajua zile mambo. Nafikiri Mange hakutegemea kama atauzwa hapa, na amekuwa akijisifia mara kadhaa. Hii ni mara ya pili kwa sababu kuna vijana wake pia juzi kati walikamatwa ambao walivujisha video ya Professor J akiwemo mtoto wa dada yetu pia Sakina Lyoka. Kwa hiyo kama kamkosi kana muandama hivi na application yake. Sasa sijui inabidi awe makini sana. Huyu dada akachati Mange akamwambia kwamba nitumie hiyo video sasa hivi, nina 200,000 yako ya faster hapa. Huyu dada akamjibu, kumbe mambo yote hayo unayofanyaga unawalipa watu 200,000 tu. Yaani 200,000 tu inauza utu wa watu kiasi hiki. Kwa hiyo kwanza huyu dada ilibidi amtembeze kichambo Mange kwamba huwezi kunilaghai mimi kwa 200,000 wewe. And alijua labda kuna pesa mingi huwa anatoa. Unajua kutoa utu wa mtu bwana pia nayo inahitaji moyo sana. Sasa Lulu amevujisha zile screenshot, lakini pia amemchamba sana Mange. Amemwambia kama ulikuwa na shida na hela dada, ungeniomba hata mimi tuongeni, tutunge hata kakiki tu, tutengeneze hela. Mbona mimi nina hiyo roho na ningekusapoti tu. Mange achari sana. Inaitwa Gossip Unlock mtazamaji. Hivyo yani sisi tuna enjoy maisha yenyewe mafupi. Hii Pasaka imepita na kakichambo fulani hivi kutoka kwa Lulu na tumeishi nako safi tu. Mfungo unaenda vipi ndugu zangu Waislamu huko? Watu wanatembezeana kichambo huko. So inabidi ukae nazo mbali hizi, usije ukaharibu kifungo chako. Lulu kawasha moto huko bwana. And Mange mpaka sasa hivi naona amechili tu. Atakuwa amemind sana na hii kitu. Ila Lulu amwambia mimi nakuheshimu bana kama sister, sister utabaki pale pale lakini jiheshimu. Siku nyingine ukitaka michongo kama hizi wewe nitafute tu hata mimi mdogo wangu tengeneze kakitu basi. Mimi niingize hata 300,000 huku tutafanya tu. Sawa, nafikiri okay fine. Dropisha hapo down maoni yako mtazamaji, twende sawa tu. Ni zamu yako pia kuzungumza na mimi. Unaweza ukaniambia pia umefurahishwa na alichokifanya Lulu au hujapendezewa, natamani Mange endelee kufanya anayoyafanya afu siku ziendelee kwenda pia mbele. Mimi niko place fulani hivi upepo wa kwenda, lakini mwisho wa siku ni kukufahamisha pia kitu ambacho unatakiwa ukifahamu. Siku yako pia iweze kukaa sawa na Gossip Unlock. Kichwa chako baridi pembeni ukienjoy na GOSSIP cha Marawana. Naitwa Gesamba, see you next time.